Haleluya, haleluya. Bwana Yesu amefufuka kweli kweli. Haleluya. Heri ya Pasaka, mtu wa Mungu unayenitazama, ninakusalimu katika jina la Bwana. Ujumbe wangu wa Pasaka kwako mpendwa mtazamaji, nataka nikwambie kuna watu wamekariri maisha yako. Kuna watu wamezoea aina ya maisha ulionayo. Kuna watu wamekariri mpaka mahali pa kukupata na kukukuta kwa sababu wamekukariri maisha yako. Lakini ujumbe wangu Pasaka hii, Mungu akupe neema. Pasaka hii watakapokutafuta kwenye mazingira waliokutarajia hawatakukuta. Kuna watu wamezoea aina ya maisha yako na wamekukariri na wamekuzoea, lakini ambacho hawajajua, Bwana anaenda kubadilisha historia yako, hautakuwa kama ulivyokuwa pale mwanzoni. Na nani seme nini? Wakati Yesu amefufuka siku ile ya tatu, wanawake wakawahi kwenda kaburini ili wapate kumpaka mafuta mwili wa Yesu ambaye ni maiti. Walitarajia kuiona maiti kaburini, lakini walipolikaribia lile kaburi, Biblia inasema wakastaajabu lile jiwe lililokuwa kubwa limeondolewa na Yesu hayumo kaburini. Na malaika akawaambia, mnamtafuta nani? Mnamtafuta aliyesulubiwa? Nataka nikwambie hayupo hapa. Njoni mpatazame mahali alipolala, maana hayupo tena kaburini. Amewatangulia kwenda Galilaya, huko ndo mtamuona. Na nani seme mtu wa Mungu, kuna watu ambao wamezoea kujua wewe ni maskini, wamekuzoea wewe ni ombaomba, wamekuzoea wewe ni mtu wa madeni, wamekuzoea wewe biashara chako ni cha kuungaunga, wamezoea kukukuta pale pale kama kiwete. Lakini mtangazie Pasaka hii, Bwana anaenda kukuinua viwango vingine, anaenda kukupeleka hatua nyingine. Waliokujua kwamba ni maskini watashangaa Bwana ameenda kukuinua, amekupa mtaji wa biashara. Wakija kukuulizia wataambiwa, huyu ndiye mtafuta, mbona hayupo hapa? Jamaa, mbona viwango vingine, matawi ya juu muda mrefu. Walizoea kukuona ukiuza biashara vya kuungaunga. Watakapokuulizia, huyu jamaa anayeuzaga biashara vya kuungaunga yupo sasa, mbona hayupo hapa muda mrefu? Bwana amemuinua sasa, anaenda Uturuki, anaenda China, anaenda Thailand, anaenda Dubai kuchukua mzigo. Hayupo hapa. Kuna watu wamezoea huduma yako ya kuungaunga. Kuna watu wamekuzoea kwa sababu ni mtu fulani dhaifu, mtu fulani mnyonge, na wanakuonea miaka mingi. Oh, kuna watu ofisini wanakuonaga ni mtu wa kawaida, lakini Bwana anaenda kukuinua, na watapokuulizia, yule jamaa alikuwa anafagia fagia hapa ofisini yuko wapi? Yule dada alikuwa secretary hapa anatubebea mafaili yuko wapi? Unamtafuta huyo, mbona hayupo hapa? Bwana amemwinua, amempa promotion, anasoma Marekani, anasoma China, anasoma huyu huko viwango vingine, hayupo hapa. Mungu akupe neema Pasaka hii. Bwana akupandishe viwango vingine. Bwana akupe utukufu mwingine. Biblia inasema tunatoka utukufu hata utukufu, imani hata imani. Mwaka huu 2023, Pasaka hii, waliokudharau jana watakapokutafuta washangae haupo hapo. Walizoea kukuona unalia machozi kila siku, walikuona kila wakati ni mtu wa huzuni na uchungu. Bwana anaenda kuondoa huzuni, anakupa furaha, na watakapokuona watashangaa, wanatarajia kuona machozi, kumbe Bwana amekujaza kicheko kama Hana. Jana Bwana Hana akasema, Bwana amenipa kicheko. Maana alipodharauliwa na Penina, Penina alidhani Hana atakuwa ni mtu wa kulia kila wakati. Kuna watu wamekariri maisha yako, wanadhani wewe ni wa kulialia kila wakati. Bwana anaenda kufuta machozi, anakujaza furaha. Nini nataka nikwambie mtu wa Mungu, Pasaka hii sio ya kawaida, ni Pasaka yenye utukufu, Pasaka ya kupeleka viwango vingine, na yale mawe waliokuwa wamekuwekea ili kukuzuia usitoke. Oh, yuko malaika mmoja tu, Biblia inasema alishuka kama umeme, akaliviringisha lile jiwe akaliondoa, na mwanaume akainuka. Na nani mwambie, Bwana anaenda kuondoa mawe wale waliokuwekea mawe ili usitoke kwenye hicho kifungo, usitoke kwenye huo umaskini, usitoke kwenye hiyo aibu. Bwana anaondoa jiwe na utainuka na utasonga mbele. Wakikuulizia uko wapi, sasa, mbona hayupo hapa? Yuko majuu. Kama mtafuta, nenda Galilaya. Mungu wangu akubariki na Mungu akuinue. Pasaka njema. Haleluya, amen.